Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu katika Star TV jioni. Jina langu ni Jessica Mboya, nitakusomea habari za kitaifa, kimataifa na habari za michezo na burudani. Na kwa kwanza tunaanza na habari za kitaifa na tunaanzia mkoani Tabora. Mamlaka ya maji safi na maji taka manispaa ya Tabora TUWASA imepania kuongeza uzalishaji maji mara mbili zaidi ya kiwango cha sasa ili kumaliza mgao wa maji kwa wateja wake ifikapo mwezi Aprili mwakani. Mamlaka hiyo inayozalisha lita milioni 15 kwa sasa, mahitaji yakiwa ni lita milioni 24.9. Inatarajiwa kumaliza tatizo la maji kwa kununua mashine mbili za kusukuma maji pamoja na chujio moja la kuchujia maji. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hawa ni wadau mbalimbali wakitembelea chanzo cha maji cha bwawa la Igombe ambalo ndio tegemeo pekee kwa wakazi wa manispaa Tabora kupata maji, ikiwa ni ziara maalum kufahamu shughuli za mamlaka, na mkurugenzi mtendaji wake Mhandisi Mkama Bwire anawapa wananchi habari njema za kuondokana na mgao kabla ya mwezi wa 6 mwakani.
Sasa tukinunua zile mashine mbili, lengo letu ni kwenda kuongeza uzalishaji, kwa sababu uzalishaji wa sasa uko karibu lita milioni 15. Tunategemea tuongeze uzalishaji mara mbili ya ule tulionao kwa sasa, ufikie lita milioni 30 kwa siku, ukilinganisha na mahitaji ya mji sasa hivi yako kwenye lita milioni 24 na 900. Na matumizi yao tutakayoweza kufikia hiyo kazi imeshaanza, tunatarajia iweze kukamilika mwakani kwenye mwezi wa 4. Unaweza ukaona kuchelewa kidogo, lakini haitaweza kuzidi, hata kama itachelewa inaweza kuzidi mwezi Juni. Kwa hiyo tunaamini kwamba kufikia kwa muda huo sasa tutakuwa na maji ya kuweza kuzalisha maji ya kutosha kuliko mahitaji ya mji wa Tabora.
Kwa upande wake, meneja biashara wa mamlaka hiyo Bernard Biswalo amesema taasisi za serikali zinadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1, na kwa kutembelea chanzo cha bwawa la Igombe pamoja na wadau wengine wataona umuhimu wa kusaidia kulipia huduma ya maji.
Katika uendeshaji tumekuwa na matatizo sana ya ulipiaji wa huduma za maji, hususani kwenye taasisi za serikali. Taasisi za serikali sasa hivi zinadaiwa zaidi ya bilioni 1 hazijalipwa. Sasa ni vizuri tukawashirikisha nao wakaja akaangalia hivi tunapokuwa tunakaa na zaidi ya bilioni 1 bila kulipia huduma ya maji, hii taasisi ina mahitaji gani? Kwa hiyo tumewaonyesha, wameangalia na kikweli hata wao wameona kwamba kuna kazi kubwa inayofanyika.
Wananchi na viongozi waliohudhuria ziara hiyo wameisifu mamlaka hiyo kwa mipango yake na huduma zake kwa wananchi, wakiitaka isibweteke.
Kwanza kuipongeza TUWASA kwa juhudi kubwa ya dhana shirikishi, kushirikisha wenye viti wa mitaa, madiwani pamoja na wananchi wengi kwa ajili ya kuja kuona hali waliofikia, mafanikio pamoja na changamoto zinazoikabili TUWASA.
Hiyo elimu tulikuwa hatuna na majibu tulikuwa hatuna, lakini kwa kushirikishwa kwa sasa tutakuwa na elimu ya kueleza hata wananchi, hata kama tatizo liko kwa wananchi, ina maana tutawaelimisha kupitia elimu tunayopata hii.
Lakini kwa kweli kwa juhudi hizi za TUWASA tunafarijika kabisa na tunapata matumaini makubwa kabisa kutokana na juhudi za TUWASA na maji wanaotuletea Tabora.
Ziara hiyo ya mafunzo ilikuwa na lengo la kuwaonyesha wananchi na viongozi namna uzalishaji maji unavyofanyika hadi kuwafikia wateja, sanjari na kuwapa elimu ili waelewe umuhimu na kuipa ushirikiano mamlaka hiyo.